Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna taarifa nimeipata kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo tunaona Zuchu anayejiita Mrs Nasibu, ambapo kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoboa siri kwamba sasa hivi yeye ni mjamzito. Ni mjamzito na tunaona kuna video ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanamuziki huyu Zuchu akiwa anajisnap hapa na pale akiwa analishikilia tumbo lake. Ni kitu ambacho wengi wameshtuka na kwa kweli hawajai kumuona katika tumbo hilo, na wakisema pengine labda huu ni ujauzito wa Diamond. Unajua baada ya kuweka jina na kujiita Mrs Nasibu imekuwa ni kitu cha kawaida. Watu wanasema okay, sasa hivi huyu ndio mke wa Nasibu, kwa sababu tumeona mambo mengi ameweza kupitia ups and down, yani milima na yani kupanda na kushuka, na kuna namna moja ama nyingine tunaona hii kitu ambayo inakuja kutokea sasa hivi ni kwamba Diamond pengine anategemea mtoto mwingine kutoka kwa Zuchu. Kumbuka ana watoto wanne, na hapa nazungumzia Tiffah, Nillan, Dylan wa Hamisa Mobetto pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mtoto wa tano. Atakuwa ni mtoto wa tano ambapo kwa namna moja ama nyingine atakuwa ni mtoto kwa mwanamke mwingine tofauti. Alianza kupata watoto kwa Zari. Kwa Zari ana watoto wawili ambapo ana Tiffah pamoja na Nillan, ambapo tunaona hapa juzi walikuwa kwa bibi yao, walikuwa Tanzania na tunaona walikutana na Mama Dangote, na walipokutana na Mama Dangote end of the day, yani mwisho wa siku wakarudi South Africa. Kwa hiyo baada ya watoto wale wa Zari kuondoka, tunaona Zuchu ndo akatokea mwishoni na kuwaaga wale watoto. Sasa hivi kuna tetesi nyingine ambazo zinasemekana kwamba Zuchu amerudi kwenye mjengo wa Diamond na amerudi kwa kishindo. Inasemekana kwamba kitendo cha kujiita mke wa Nasibu ni kitendo ambacho kwa familia ya Diamond imeweza kuwashangaza na hawakujipanga kwa hilo, na za chini ya carpet anasema kwamba Zuchu ni kama alikuwa anajipendekeza hivi kwa Mama Dangote pamoja na Diamond, lakini kwenye kujipendekeza huko wenyewe wanavyoona anajipendekeza, walikuwa hawataki awe kama mke wa Nasibu, kwa sababu nilizozipata za chini ya carpet ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kwamba walikuwa wameplan pengine kufunga harusi, lakini pia katika harusi hiyo inasemekana kwamba harusi ilifungwa muda mrefu sana, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza pia baadhi ya mashabiki kwamba mbona harusi imefungwa kimya kimya, haijatangazwa kokote na wala haijaelezwa sehemu yoyote kwamba pengine labda kutakuwepo na harusi au labda ndoa itakuja kufungwa. Lakini kwa bahati nzuri Diamond baadaye akaja akatoboa siri kilichotokea kuhusiana na harusi yake hiyo pamoja na Zuchu. Walifunga ndoa kimya kimya na inaonekana kabisa kwamba walivyofunga kidini inaonekana hakuna shamla shamla zozote. Unajua wengine tumezoea tukiona harusi au yani ndoa ikifungwa kanisani ama msikitini tunaona zile tafrani hapa na pale na mshike mshike harusi, wamevaa hivi na hivi na hivi, lakini kwa Diamond na Zuchu haikuwa hivyo. Maanake tayari wameshafunga ndoa, lakini zile sherehe hazikufanyika. Kwa bado natoka njia panda. Lakini hii story nyingine ya Zuchu kupata ujauzito, pengine katika kitu ambacho Diamond pengine labda ata feel proud kwa Zuchu ni kupata mtoto naye, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kwa mujibu wa wambea mbalimbali, kwa mfano kama Mange Kimambi anasema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanadada ambao kwa namna moja ama nyingine wanampenda sana Diamond. Zuchu anajitoa sana, inasemekana kwamba anatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumzawadia Diamond vitu vya thamani, kwa mfano saa, cheni na vitu kama hivyo. Na pia tunaona inasemekana kwamba hata hizi safari, kwa mfano Diamond anaenda Marekani au wapi, Zuchu ana noma, Anatoa hela mfukoni, anamlipia Diamond. Diamond anaelekea Marekani, anafanya vitu vyake, anafanya shows. Kwa hiyo tunaona sasa hivi hayo yote Zuchu anafanya, lakini anajua kabisa kwamba anafanya hivyo kwa sababu tayari amenasa kibendi. Na hichi kibendi bwana, mimi nimepata kwenye kupitia peji moja hivi ya Kenya ambapo tunaona akasema kwamba Mrs Nasib, ambapo maoni ya mashabiki wamefurahi kuanza kuona hivyo kuona Zuchu wamebeba ujauzito, kwa sababu wengine wanasema kwamba hili jambo haliwezekani, haiwezekani kabisa, ni uongo, ni uongo wa hali ya juu. Mmoja akaandika kwamba "What is wrong with Zuchu belly, that underbelly thing seems odd." Maanake ni kwamba kuna kitu gani kinachoendelea kwenye tumbo la Zuchu? Kuna kitu ambacho kiko chini ya tumbo pengine kinashangaza. Anasema nothing wrong, that's how she is, kwamba hakuna chochote, ndivyo alivyo. Anasema check your belly and see if it's flat. Sema it's type of underwear she chose. You know she is a villager, kwamba ni mtu wa kijijini, kwamba amevaa okay. Mwingine my word best Zuchu. Mwingine akaandika kwamba hongera Zuchu. Wengi wameonekana kumpongeza na kumpa hongera kwa video hiyo aliyoiposti. Mwingine sema sawa, mmeoana ila kapo hiyo nimepoza kweli, yani sio habari ya mjini kulingana na umaarufu wa Diamond. Maanake ni kwamba hakuna kinachoshangaza. Msema haya sio si shape yake jamani, karembo beautiful Zuchu, hakuna mimba hapo, tumbo la Bi Khadija hilo. Maanake ni kwamba hakuna ndoa, hakuna mimba hapo, ni tumbo lake tu. 2 month huyu amesema kwamba itakuwa ni ujauzito pengine wa 2 month, wa miezi 2. Mwingine akasema Diamond kawacha wenye chupu na walionunua shepu kaganda kwa Zuchu tena hatoki kabisa. Kwamba ukizingatia wale baby mama wa Diamond Zari, Tanasha, Hamisa anasema kwamba wale wamenunua shepu na yeye, lakini kwa Zuchu hatoki. Ngozi ngumu haina hata shepu, mimba bisha. Huyu amesema mimba kama unabisha. Haya, kwa hiyo wewe kama shabiki ukiangalia hii picha unaona hapa kwa Zuchu, je, itakuwa ni kweli ameshanasa? Pengine mwingine anasema kwamba ni mimba ya miezi 2. Kwa wataalamu wa mambo anasema hii ni mimba ya miezi 2. Yes, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na muonekano huu wa Zuchu, ama ni video pia ambayo imeonekana kujisnap tu, labda hakuna kingine ambacho kinaendelea? Kwa hiyo maswali bado ni mengi. Shusha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.